Hujambo na nikukaribishe tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Nchi za G7 zimekuwa na hofu juu ya nyuklia kutoka nchini Urusi, Korea Kaskazini, lakini wakiirai China kuweka mambo sawa. Mawaziri wa mambo ya nje wa G7 wamelaani vitisho vya nyuklia vya Urusi, kosoa Korea Kaskazini kwa kuiunga mkono Urusi, wakitaka China kuingilia kati. Waliahidi kuunga mkono Ukraine bila kuyumbayumba na kuonya juu ya athari huko Uropa na Indo-Pacific. Mawaziri hao pia walitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano kati ya Israel na Hezbollah na kulaani ghasia za walowezi huko Palestina. G7 imelaani vitisho vya nyuklia vya Urusi na inatoa wito wa hatua za kimataifa. Kundi la mawaziri wa mambo ya nje wa G7 wamekemea vikali kile kinachoendelea kuwa ni matamshi ya nyuklia ya Urusi ya kutokuwajibika na kutisha, wakionyesha uungaji mkono thabiti kwa Ukraine. Mawaziri hao wanaonya kuwa uungaji mkono wa Korea Kaskazini kwa Urusi unaweza kupanua mzozo huo kwa hatari na kuitaka China kuchukua hatua madhubuti kutokana na ushirikiano wake wa muda mrefu na Korea ya Kaskazini. Hata hivyo, nchi hizo za G7 zimejadili kuhusu ni namna gani wataweza kukabiliana na Urusi, na wakati huu wameionya Urusi juu ya nyuklia. Hata rais wa Urusi Vladimir Putin alivyotamka juu ya matumizi ya silaha za nyuklia kwa nchi yoyote ambayo itaingilia kati masuala ya ndani, hasa urushaji wa makombora ya masafa marefu kutoka Ukraine hadi Urusi. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema ataweza kutumia hata nyuklia, na hivyo mataifa ya magharibi yanaionya Urusi kwamba hawataogopa matumizi ya nyuklia ya taifa hilo na kwamba wataendelea kuisaidia Ukraine. Rasimu ya taarifa kutoka mkutano ulionyesha wasiwasi juu ya matumizi ya Urusi ya kombora la masafa ya kati, ikitaja kuwa ni tabia ya kutojali. Mawaziri hao wanasisitiza kujitolea kwao kwa mamlaka ya kujitawala ya Ukraine na wameahidi kuendelea kuisaidia huku kukiwa na maendeleo ya kijeshi ya Urusi mashariki mwa Ukraine. Majadiliano hayo pia yalishughulikia uwezekano wa usambazaji wa dola bilioni 50 kutoka kwa mali ya Urusi iliyogandishwa inayolenga kuisaidia Ukraine. Zaidi ya hayo, G7 ilisisitiza udharura wa suluhu ya kidiplomasia kati ya Israel na Hezbollah, wakisisitiza umuhimu wa misaada ya kibinadamu katika maeneo yenye migogoro, na wamelaani ghasia za walowezi dhidi ya Wapalestina na wamesisitiza kwamba inatishia matarajio ya amani. Taarifa hiyo pia ilifanya upya wito wa hapo awali kwa China kusitisha mazoea ya kibiashara yanayovuruga utulivu wa soko. Lakini pia wamezungumzia namna ambavyo China inaweza ikatumia nguvu yake kwa Korea ya Kaskazini ambayo mara kadhaa imekuwa ikifanya majaribio ya makombora masafa marefu, lakini ni juu ya kitendo chake cha kupeleka wanajeshi huko nchini Ukraine ambao wanatumika katika vita katika mkoa wa Kursk ambapo majeshi ya Ukraine yaliuteka mji huo mwezi wa Agasti, na hivyo rais wa Urusi Vladimir Putin kwa kushirikiana na Kim Jong Un kutoka Korea Kaskazini waliamua kusaini mkataba wa ushirikiano wa kijeshi baina ya mataifa hayo mawili. Na sasa katika nyakati hizi ni kwamba Urusi inashirikiana na Korea ya Kaskazini hasa katika upande wa majeshi kukabiliana na wanajeshi wa Ukraine katika kipindi hiki. Lakini hili limewashtua watu wa G7 na kulaani kitendo hicho na kuitaka China ipoze mambo na kusema kwamba China ina uwezo wa kuzungumza na Urusi, lakini pia ina uwezo wa kuzungumza na Korea ya Kaskazini iondoe wanajeshi wake huko nchini Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wameenda mbali kusema kwamba ikiwa watu wa G7 wanauona muunganiko wa Urusi pamoja na Korea Kaskazini unakuwa unaleta wasiwasi na kupanua mzozo, je, uwepo wao hasa kundi lao la NATO lenye zaidi ya nchi 32 itakuwaje katika mzozo huo ama imekuwaje? Na inadaiwa kwamba huenda NATO pamoja na Umoja wa Ulaya ndio ambao wamesababisha mzozo huo kuendelea hadi wakati huu tangu kuanza kwake mwezi Februari mwaka 2022, ambapo mataifa mbalimbali yalitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano ya Urusi na Ukraine, lakini NATO kwa upelekaji wake wa silaha zaidi umesababisha mzozo huo kutanuka zaidi na kuendelea ndani ya zaidi ya miaka miwili, ambapo hadi wakati huu mapigano yanaendelea na maeneo mengi yametekwa na Urusi, ingawa eneo dogo sana la Kursk ambalo wakati huu pia Urusi inatangaza kwamba tayari imeshalichukua kwa asilimia 40 na kwamba kufikia Januari watakuwa wameshawaondoa kabisa wanajeshi wa Ukraine ambao wapo katika eneo la Kursk. Lakini zaidi ni matumizi ya makombora ya masafa marefu ambayo yametoka nchini Marekani ya ATACMS na yale ya Storm Shadow ama Scalp kutoka nchini Uingereza ambayo yametengenezwa kwa ushirikiano Pamoja na Ufaransa. Na wakati huu Uingereza imesema kwamba itaendelea kupeleka makombora hayo nchini Ukraine. Hivyo hili ndilo ambalo kimsingi kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo wanasema litaongeza mzozo baina ya Urusi na Ukraine na hatimaye pia mzozo huu kuyaunganisha mataifa ya NATO ambayo pia baadhi yao ni wanachama wa G7 lakini pia ni wanachama wa Umoja wa Ulaya. Mtazamaji wa The World News, na wewe pia unao nafasi ya kulike, unao nafasi ya kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.